Mungu kwa ajili.
Mungu wetu, katika jina lako tuko mbele yako mchana wa leo. Tunaweka kaburi mikononi mwako, uitakase na nguvu zote za mapepo zilizo humu na majini zipate nafasi kamwe. Kabla ya mwili wa marehemu kuingia ndani, tunaomba utakaso kutoka mbinguni wa malaika makerubi watakase kaburi hii. Amani ya Mungu itende kazi na Roho Mtakatifu atusaidie kwa uwezo wako kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni kipindi kizuri cha kuweza kutoa shahada mbalimbali na tutaenda kama ifuatavyo. Watakaoanza ni kanisa, kisha jamaa, kisha serikali. Kwa hiyo niombe shahada ili kanisa uweze
Iko utaweka shahada ndugu na kama na mbili tunaandaa
kutoa. Upande wa kanisa tunampa kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu Ndasima Kalwanire Elisha, tulikutegemea ndani ya kanisa. Ndoto zako zilikuwa bado haujatimiza, lakini Mungu alitaka hivi. Kwa yale ambayo uliacha unafanya kanisani na katika jamii, kanisa tunakutolea shada hii ya maua, lakini mbinguni upokee taji ambayo haitayeyuka. Amen.
Tunaalika jamaa, familia ya marehemu.
Kwa familia.
Nisome Nasima nga mwana wani wefula wayimanga hano na luno lushembe natugwete mu maboko ugaholoka mu kyanya kininini aliko iligulu ugahemuwa omishembe utagabona. Tugumana yuko na yongera okuteta ku eminyingi watusiga muhe ili mingi bali nga mushosi unashuba mushosi Mungu yenyene yegashuja uruhande rwitu kubenge tuwe tutagwita imisi iya ashutugarura ariko Mungu yegashuja kongwa ugende n'utugarukiza.
Gendalira gendalira kuwatira wewe kama urenge na hulira mwizo yona oyo lushembe lulwalikwa hashi,
Tunaalika serikali,
lushembe lulwa hashi twabika
serikali,
serikali
kijiji, mtu wa serikali, de zone, de ville, de classe, hata mmoja,
nabo bako mbali
hata de cluster yeyote yule kama yuko hapa,
Kwa serikali mmoja tu.
mtu wa serikali umoja.
gendalira hashi gendalira
Magharibi.
wa kijiji gabira ugine kama
Serikali wote de classe.
Ah?
yenda na windi bika
Sawa. Sawa.
kijiji chetu kilifuza
Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, ni kipindi cha kuweza kushusha mwili wa marehemu ndani ya jeneza, kaburi lake. Kwa hiyo niombe vijana washuke wenye kuwa nguvu. Vijana
na naomba wimbo kule.
Bana, ingia ndani, mwenyewe mko na nguvu.
Wimbo wa vijana watano watano.
Yaani muwe wengi.
Wewe utaweza wewe.
Ataweza, ana nguvu. Ana nguvu.
Sawa. Nenda.
Elia ingia. Ala ebale. Acha huyo aingia na nguvu, tunahitaji wenye wako na nguvu. Ingia Elia. Ingia ndani kwanza.
Ndio ose.
Nisaidie.
Hapo paingia sasa vijana kama wanne ama watano.
Hapo naingia huko.
Nyangua sasa huko. Ah ah. Inua kwanza, sawa.
Taratibu.
Sogea, sogea, sogea. Uone, shusha, geuza. Sawa, geuka.
Ndio upande huko.
Sawa, ingia bukuru, ingia hapo katikati. Sawa.
Mulongo.
Makini na miguu.
Bakunika mulongo popo.
Sawa. Hapo. Weza mkono.
Bagenda
Jembe hapo, jembe. Weza mkono.
yoyo bagenda yao.
Mlango. Hapo
Ah, hapo hapo.
Mwanangu chukua sasa hapa.
Pole pole, sikatilie mwana.
Weka chini. Nyama. Mwabesa hivi.
Yoyo bagenda.
Mzee, patia kwanza limoya kwanza. Patia kimoya.
Bagenda yoyo. Awendo ule upande juu ya ile nani kule. Ha? Ngendo ule upande ndio.
Pale njia ya beshi.
Nipatie njia.
Moya.
Kisha kwanza
Hiyo tunaenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa unaanza 52.
Tukae kimya.
Kwa dakika moja Mungu anakufungua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. 53. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa.
Igambo lya mwisho elyo.
54. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti umemezwa kwa kushinda. 55. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Ku wapi ewe mauti uchungu wako? Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ulitoka mavumbini na mavumbi umerudi, na siku ya mwisho. Wachungaji wanaanza, kisha familia, kisha serikali.